Nzuri, lakini pia asante kwa namna ulivyojibu maswali mengi magumu mazuri kutoka kwa waandishi kwa niaba ya Watanzania. Ndugu wanahabari, tunawashukuru, tumefikia mwisho. Naomba nimkaribishe msemaji mkuu wa serikali ahitimishe mkutano wetu kwa leo. Karibu mkuu.
Kwa hiyo tulikuwa darasani hapa, tumepiga darasa limenoga kweli kweli. Tunakushukuru sana Profesa kwa presentation nzuri kuhusu TCU. Maana yake wengi tunajua TCU inafahamika wakati tu mtoto anajiunga na chuo, afu baada ya hapo kila mmoja anapotea. Lakini leo tumejua mambo mengi yanayohusiana na TCU. Na mimi niwapongeze TCU kwa kazi kubwa mnayoifanya. Najua ndani yake ziko lawama nyingi, lakini mmefanya kazi kubwa kuimarisha mifumo na sasa lawama zimepungua. Watanzania wanaanza kuona nafuu nzuri ya kujiunga na vyuo vyetu na kazi kubwa mnayofanya ya udhibiti ubora. Na nimefurahi kwamba kwenye mradi wa HEET, ule mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi unaitwa HEET, ni moja kati ya miradi mikubwa ambayo tumeipata katika awamu hii ya sita, katika miaka hii miwili. Maana yake tunakwenda kutumia takriban shilingi trilioni 1 kuboresha elimu yetu ya juu. Sasa nimefurahi kwamba kuna bilioni 6.4 TCU pia mtapata, mnakwenda kuboresha mitaala hiyo zaidi ya 300 na kuimarisha udhibiti ubora wenu. Nilikuwa na chat na mkuu wako wa kitengo cha mawasiliano, ananiambia sasa udhibiti na udhibiti mbona kama yanafanana, tumekubaliana tutaongea tukubaliana nini na nini, lakini wapongeze sana na kwa kupata mradi huu, naamini utatutoa tena kwenye hatua nyingine kubwa zaidi. Na katika fedha hizo takriban shilingi trilioni 1 ambazo serikali ya awamu ya sita imezipata kwa mkopo kutoka Benki ya Dunia, zitakwenda kufanya mambo mengi makubwa ambayo yataleta mageuzi makubwa kwenye elimu yetu ya juu. Moja kati ya maeneo ambayo tunakwenda kuyafanya, tunataka kwenda kwenye mikoa takriban 14 hivi, twende tukajenge campus ama matawi ya vyuo. Tunataka Watanzania walioko kila mkoa wasilazimike kusafiri kwenda mbali kutafuta elimu ya juu. Mtu akiwa pale pale mkoani kwake tayari kuna tawi la chuo kikuu jirani na yeye, anaweza kupata elimu ya juu kutoka kwenye eneo lake na yeye akapata. Leo kuna Watanzania wengi vijijini huko wangetamani kupata elimu ya juu, lakini vyuo viko mbali, akijumlisha zile gharama za kuishi, kusafiri, unaweza ukaziona kama ni ndogo, lakini ni mambo ambayo yanawakatisha tamaa wengi, na wengi wanakosa haki yao hii ya kupata elimu ya juu, ambako serikali imeweka utaratibu. Mtanzania akienda elimu ya juu ana uhakika wa kupata mkopo. Yaani mimi kila siku wanasema Tanzania sasa hivi usipokuwa na degree unataka tu mwenyewe, sababu unasoma shule ya msingi bila malipo, sekondari bila malipo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na kaenda mpaka 5 na 6 bila malipo. Ukienda chuo kikuu unapata mkopo, unapata degree yako. Sasa wewe mwenyewe utake kutopata degree, lakini degree zinapatikana. Watu walikuwa wanasema shule za kata tunashindwa kufaulu kwenda form 5 na 6. Shule za kata zinatoa division 1. Profesa, mimi kijijini kwangu Ilembula kuna shule ya sekondari inaitwa shule ya sekondari Ilembula, iko wilaya ya Wanging'ombe, mkoa wa Njombe. Mwaka huu kwenye matokeo haya kuna mtoto pale kapata division 1 ya point 7. Katika masomo 10 kapata A9 na B1. Na ni shule ya kata, na ni mtoto wa familia masikini, wale wazazi wake sina hakika hata kama kusoma na kuandika wanajua. Lakini amesoma shule ya kata, amefaulu. Kwa hiyo sasa hivi Mtanzania unaweza kusoma shule ya kata ukapata division 1 ya point 7, ukaenda form 5 na 6, ukaenda chuo kikuu, ukapewa mkopo, ukapata ujuzi wako, ukapata na elimu. Na mradi huu wa HEET unakwenda kujenga maeneo mengi haya ya jirani ya vyuo vikuu, lakini pia ubora wa elimu, tunafanya mapitio ya mitaala yetu ya elimu. Mmesikia na TCU nao wamezungumza hapa, ili mtoto akimaliza chuo kikuu asiwe tu na degree basi, lakini awe tayari ana kitu fulani anaweza kukifanya. Kwa hivyo Watanzania tushinde nini? Amesema Zamaradi hapa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi. Huo ndio mwingi wenyewe. Kuna maswali hapo? Hakuna, sio? Haya, basi mimi niwashukuru sana Prof, nashukuru na leo ndio umetuhitimishia ratiba yetu ya kuwa na mikutano ya taasisi. Mikutano inayofuata tutawajulisha, lakini tunaendelea kutoa nafasi hii ili watu waendelee kujua vitu vingi vinavyofanywa na serikali kupitia kwenye taasisi.
Sisi tulikuwa tunahitimisha.
Leo umehitimisha kwa leo.
Kwa leo.
Lakini tunaendelea bado mikutano inaendelea mpaka tutakapomaliza kwenye awamu hii.
Nilikuwa nafikiri kama Kama tulivyohitimisha juzi Mechi za
Unataka kuja tena? Nakushukuru sana. Amani, asanteni sana Prof, asante sana.